Bana, napiga story na CEO kutoka Dream City ambayo imeingia partnership na moja kati ya makampuni kutoka Marekani na wanafanya kazi kwa karibu. Young D, Young Dar es Salaam, kwenye microphone ya SamMisago. Mambo vipi mzee?
Yeah, mambo vipi mwana?
Uko poa?
Kama kawa.
Sema kona kona zimekuwa ni nyingi sana mzee wangu.
Bwana tasamee mimi bwana, si unajua ni kuhakikisha tunatengeneza mziki kwenye maandalizi, inabidi tujifungie sometime. So muda nadhani umefika mwafaka kujiachia na kushare na watu tulichokuwa nacho. Yeah.
Sawa, zungumza kuhusiana na partner ambayo umeingia kama Dream City na wewe ukiwa ni CEO kwenye hiki ambacho kinaendelea.
Ni independent distribution deal ambayo tumefanya na Equity ambayo iko kwenye umbrella ya Roc Nation, lakini Equity ni kampuni distribution deal, company ya ku support wasanii ambao wako independent. So toka mimi niko Dream City nimefungua kampuni yangu ya kujisimamia mwenyewe, na wao baada ya kupitia profile yangu wakagundua kwamba ni moja ya watu ambao niko independent na ningehitaji like a distribution deal ya kusupport kupeleka muziki wangu pale ambapo mimi kama mwenyewe siwezi kuufikisha. So baada ya kupata hiyo deal nika team up na watu ambao naweza nikasema ni investors ambao wako USA, waka support the vision. So now tuko on board, wako tunafanya sasa hivi kazi kwa ajili ya kuhakikisha tunafika pale kwenye yale malengo ambayo tumeyatazamia. Yeah.
Sawa, watu wanaweza kuona kama Dream City ni jina tu hivi, ni kampuni ambayo itakuja kusimamia wasanii kwa sababu inaonekana na kusimamia wewe tu sasa hivi, sijaona msanii mwingine na vitu vingine. Hebu izungumze kwa upana, ni kampuni ambayo itakuja kusimamia wasanii, kusimamia vipaji au ni nini?
Oh, good question. Na kikubwa ni kwamba sasa hivi Dream City haijaanza kusimamia wasanii wengine officially. Naposema officially ni kwamba kwa mikataba na tunawafund wale wasanii zaidi ya mimi. Mimi ndo msanii ambaye pekee ambaye niko funded na niko official kwenye Dream City ya sasa hivi. So kupo kuna wasanii ambao wako kwenye hii hapo pipeline ya kuwepo kwenye official like assignees wa Dream City, lakini kwa sasa hivi bado project zao hatujainitiate, ndio maana hata sasa hivi huoni nikianza kuwazungumzia, lakini itafika muda wataanza kuzungumziwa na watakuwa katika kwenye all over, like itafika wakati wao, like itakuwa all over. Lakini kwa sasa hivi ni Young D, Young Dar es Salaam kwenye Dream City kama msanii. So nilibidi iwe hivyo kwanza kwa sababu mimi ndo naipeleka hii picha ya rap music, hii issue ya rap, mziki wa rap wa Tanzania kwenye hizo platform. So kwanza ilibidi nifanye mimi kwa sababu tayari mimi ni mtu ambaye tayari natambulika, ila eventually watakuwepo our other artists kwenye hii platform. Yeah.
Tunaona umerudi kwenye mazoezi kwa kasi sana, kuna nini kinakuja kama ki reality fulani hivi show au unaamua ni kwenye kujitengeneza tu Young D kukaa sawa?
Yeah, I mean, nilikuwa nafanya mazoezi zamani, again niliacha kwa sababu ya maisha. So now na muda wa kufanya mazoezi kwa sababu naweza nikasema kwamba baadhi ya vitu nilivyokuwa navihitaji ninavyo, so inatosha kwangu mimi kurudi kufanya kile ambacho nilikuwa sikifanyi kwa sababu ya hizi excuse mbili tatu. So now nafanya mazoezi nyumbani, niko na vifaa nyumbani, sina excuse. Yeah, so
Bala lake naliona huko mtandaoni.
you see, so kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza napenda sana nikishatoka kufanya mazoezi navyojisikia, najisikia positive, najisikia yani ni hali ambayo mimi mwenyewe napenda ni share hiyo experience. Itafika wakati nitashare na watu hiyo feeling. Naweza nikaa anything else. Mimi ni kioo cha jamii, so nategemea watu kupata maybe hata motivation kupitia mimi eventually.
Unakumbuka nini ukiona picha kama hii mbele yako?
Sasa huyo ndo mtu ambaye mimi anani inspire. So hiyo nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2017 so 18 hivi. So nikimwangalia huyo mwana ndo ninamuonyeshaga hiyo picha trainer wangu, namwambia bwana umeona huko huyo ndo that's the only person. Yaani huyo ndo mimi ndo mtu anaye challenge mimi. Kwa zamani sasa mimi nataka nimzidi huyo mshikaji. That's why I'm working so hard.
Comment ya Nyandutozi hapa inasema before ya kuachwa. So pia mahusiano yalikuwa yanachangia wewe kuwa na
Of course unajua muni akosei, Nyandutozi kasema hicho kitu tabii nikubali. Of course kipindi hicho bwana, mapenzi akanisumbua gani.
Kwa nini mshahara kipindi hiki? Watu wanapishana sana na mishahara sana, au ndo project yako ambayo sasa hivi mashabiki wanaifahamu na iko all over sasa hivi?
Mshahara ni kwa sababu kwanza ni idea ambayo nilikuwa nayo kitambo. Unajua kama ni mtu ambaye wa karibu na mimi unaweza wanajua kwamba hilo neno ni neno ambalo nalita. Bwana mbona mpishana na gari, kama kuna issue labda mpishana nao, naambia. So baada ya kukutana na beat ya Lufa na kipindi tunaanza kutengeneza album ya Nyanguva, Jiloki na Lufa for so long. So tulivyopata hii beat, mimi moja kwa moja idea ya mshahara ikawa ya kwanza kuland kwenye hiyo beat. Kwa haikuchukua hata nguvu nyingi kuweza kumalizana na hiyo concept kwa sababu vitu vilikuwa vina flow automatically, yani vinakuja tu kwamba yo like, yani kwa sababu ni kitu situngi na elezea kile ambacho nakiona for some reason.
Ni kama Young D alimrudisha hivi videographer wa Rayvanny kwa sababu video imeshutwa na Eris Mzava. Kwa muda mrefu hatujaona video za Eris Mzava, imepita miaka kadhaa. Uliamini nini hasa kwa Eris mpaka kumpa project yako hii ambayo kweli video ukiiangalia imeakisi kile ambacho ulikuwa ukikiimba pia? Video moja kali sana.
Mimi namwamini mshikaji kwa sababu mara ya kwanza nimefanya naye kazi ilikuwa ni video ya gari yangu. Ile video niliyofanya naye kuna vitu vingi sana ambavyo alivihitaji afu mimi sikumpa. So hata ilivyotoka haikutoka kulingana na mapenzi yake na mapenzi yangu. So mimi pia nilikuwa Marekani wakati tunairuhusu ile video itoke. Sikuwa na namna ya kusema turudie au vitu kama hivyo. So nikaona kwamba katika haraka haraka sasa hivi nahitaji kufanya kazi na mtu ambaye ana hiyo spirit, ana hiyo hasira. So nikasema sasa hivi nataka nikupe chochote unachokihitaji. Na wimbo huu ni mkali, naomba unipe video kali. So nilifanya alichokihitaji chochote, kila kitu alichokiomba nilimpa, and that's the maana tumefikia hivi. Yeah.
Na ndio mwanzo pia wa kufanya kazi na Eris Mzava.
Hii mara pili tushafanya video ya gari yangu. Nilifanya naye, nilifanya na Aba. So baada ile video ndio kama nilivyosema kwamba aliomba vitu vingi, mimi siku provide hivyo vitu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naungaunga pia sana. Tulikuwa budget ilikuwa inaenda hivi na hivi, lakini alijitahidi na video actually katika video ambazo toka nimetoka ndio video ni moja video zenye watazamaji wengi hata YouTube. Lakini kwangu mimi nilikuwa nimeiangalia kwamba hii video ilifeli, lakini ni kwa sababu mimi ndo nilifelisha director. So nitaka ni sahihishe makosa niliyofanya kwenye video ya gari yangu kwa kumpa hii video ya sasa hivi ambayo yeye nilimsikiliza na kila alichokihitaji nikampa.
Una kumbukumbu nyingi sana, ulienda Marekani ukakaa muda mrefu sana, lakini juzi ulishare kumbukumbu na Jidenna. Tutegemee lolote kutoka kwenu wawili, Young D x Jidenna?
Mi na mshikaji ni washikaji, lakini sio washikaji sana when it comes kwenye mambo ya muziki. Tunapiga stories zingine za yani it's not even a thing kuuza kwenye mambo ya muziki. Actually kuna vitu ambavyo ananisaidia nje ya muziki. So kwangu mimi na value sana hivyo. Like hata connections za kufanya kazi na aina fulani ya watu, like kuna vitu vingi ambavyo namuuliza tunaongea. So hiyo ni kitu ambacho siwezi nika disclose sasa hivi. Sio story, watu wanataka kusikiza nyimbo ya mimi na Jidenna. Lakini kuna vitu vingi ambavyo mimi naweza nikafaidika kupitia hiyo connection zaidi ya kufanya nyimbo, kwa sababu kwanza ukiwa kama msanii lazima ujue vision yako ni nini, kwa sababu hata kama una, yani msanii hata ufanye collab na nani, kama wewe bado vision yako haijakuwa solid, haiko ina mashiko, bado tu utakuwa tu upo unajua. So to me, kwangu nachokiangalia sasa hivi ni kuhakikisha kwamba vision yangu inafika pale ninapopatazamia. Yeah.
Sawa, nafurahi sasa hivi hakuna yale maneno maneno baina yenu wewe Dogo Janja, yani ameishaga. Mnawasiliana tu vizuri na nini na wadogo zako akina Young Killer.
Yeah, I love those kids, man. Nawapenda wadogo zangu sana. Yeah.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako nini hasa ambacho wanatakiwa kukisubiri kutoka kwa Young D? Kuna biashara nyingine yote ambayo wanapaswa kuifahamu kutoka kwako?
Wahakikisha wana subscribe kwenye channel yangu ya YouTube na wawe wa kwanza kunifollow, I mean, wawe wanifollow kwenye Instagram yangu so that wawe wa kwanza kupata information za Nyanguva, kwa sababu Nyanguva inakuja, album yangu inakuja anytime soon, lakini tulitaka tuitoe mwezi ujao, I mean mwezi wa 7, lakini tumeona kwamba itakuwa tuko wachoyo kuwapa watu album baada ya kuwasikilizisha ngoma moja tu ya mshahara. So tumeamua kuipush back, itaanza kusogea kidogo mpaka uko let's say kwenye mwezi wa 8, wa 8 au 9, ili tuhakikishe tunaachia hata audio nyingine kali, another hit baada ya mshahara, na tuwape nafasi watu wa kuamua like yes, Tunaelekea moja kwa moja kwenye YouTube vitu no, ila tunazidi kuwapa room ya watu kupata kuamua vizuri na kudecide. Then baada ya album release kutakuwa kuna tour ya mikoa mitano mikubwa ya Tanzania. So kama wewe ni shabiki wa Young D na shabiki wa muziki mzuri, make sure unanifollow kwenye page zangu zote ili wa kwanza kupata siku, the whole calendar ya wapi tunaenda wapi, yani vitu kama hivyo. And so kitu kingine pia nashukuru kwa support mnaonipa. Much respect kwa SamMisago. So yeah man, much love.
Usitegemee kabisa sema Young D kuwasiliana na Whozu.
Sasa unataka nivunje kamera?